أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم به نستعين على أمور الدنيا والدين، ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، ونشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، يقول عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa mara nyingine tukiongozwa na taufiki za Allah tabaraka wa taala tumerejea katika darsa zetu za tafsiri ya Qur'ani katika kile kiwango ambacho Allah tabaraka wa taala anatuwafikisha nacho. Tunamuomba Allah subhanahu wa taala atujaalie katika waja wake ambao kile wanachosikia ambacho wanakieleza Mola wao na wanakisikia kutoka katika kinywa cha mtume wao, atuwafikishe kukifanyia kazi. Darsa letu bado linaendelea katika Suratul A'rafi, na bado darsa letu la leo linaunga katika aya ya 104 ndani ya hiyo Suratul A'rafi. Aya yetu ya leo ya 132 ambayo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anayanukuu maneno ya makafiri wakiongozwa na Firauni pale anaposema, waqalu mahama taatina bihi min ayatin litasharana biha fama nahnu laka bimu'minin. Maneno haya Firauni na watu wake walikuwa wanajaribu kumkatisha tamaa Nabii Allahi Musa alayhi salam. Na tumesema aya hii inaunga katika aya ya 104, ndipo palipoanza Mwenyezi Mungu kutusimulia katika sura hii kupelekwa kwa Mtume Musa alayhi salam kama ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwa Firauni na watu wake. Aya inasema, thumma ba'athna min ba'dihim Musa, kisha tulimpeleka baada ya mitume waliotangulia akina Shuaibu, akina Luti na wengine.
Baada ya hao Mwenyezi Mungu anasema tukampeleka Musa biayatina, tukimuambatanisha na dalili na hoja zetu, ila Firauna, tulimpeleka specially kwa Firauni wa malaihi, pamoja na viongozi wake na wakubwa wenzake. Baada ya kupelekewa Mtume Musa na kuwalingania kwa kupitia miujiza aliyopewa na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, anatuambia fadhalamu biha, miujiza hiyo hawakuitendea haki, hawakuiamini, badala yake wakasema kuwa ni uchawi, na malengo ya ujio wake Musa si chochote si lolote isipokuwa anataka kumtoa yeye Firauni na wakubwa wenzake katika ardhi na madaraka ya nchi ya Misri. Na hili mara nyingi tumelizungumza, watu wanaposhindwa hoja za msingi hutafuta uchochoro wa kupata uhalali na uwezo wa kuweza kuwatesa wale waliokuja na hoja za msingi. Nabii Allahi Musa anaambiwa na Firauni, miujiza uliokuja nayo si sehemu ya miujiza, bali huu ni uchawi na madhumuni makubwa unataka kuitawala Misri, uwaondoshe katika madaraka watawala wanaostahiki nafasi hiyo. Qala Musa ya Firaunu, Musa anamwambia Firauni la'natullah, inni rasulun min rabbil alamin, sikuja kugombea madaraka, sikuja kutaka kukuondoa katika utawala wako. Mimi nimekuja hali ya kuwa ni mjumbe min rabbil alamin, ujumbe wangu natoka nao kwa Bwana wa viumbe wote, kama alivyoambiwa katika aya nyingine, idhhab ila firauna innahu tagha faqul hal laka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha. Aya zikaendelea, fa arahu al-ayata al-kubra fakadhaba wa asa, akakadhibisha na akaasi Firauni. Kwa hivyo Musa anajitangaza kwa Firauni, ya Firaunu, ewe Firauni, inni, hakika yangu mimi, pamoja na kwamba unanifahamu kuwa ni Musa, pamoja na kwamba unakumbuka umenilea, lakini sikuja leo hapa kama mtoto wako, nimekuja hapa inni rasulun min rabbil alamin. Habari ya umenilea, habari ya utoto weka kando. Inni rasulun, mimi ni mjumbe, min rabbil alamina. Lililokuwa linapasa hapa kwa Firauni aulizwe, umetumwa nini? Umeleta nini? Lakini kwa kuwa hakulitaka hilo, ndiyo maana akakimbilia kusema huyu Musa huyu na ndugu yake Firauni wanachokizingatia ni madaraka katika ardhi ya Misri. Kwa hivyo ukasikia leo mashehe wakaitwa magaidi, ukasikia leo mashehe wakaitwa wana msimamo mkali, ukaitwa leo shehe ukaambiwa wanasiasa kali. Ni mirathi iliyoanzishwa na Firauni ili apate uhalali wa kumdhuru Musa na Harun. Vile vile na wanaorithi mirathi hiyo, lengo lao kubwa kuwadhuru wale ambao wanaitangaza dini ya Allah na wao wanaona ni kikwazo kwao. Ya Firaunu inni rasulun min rabbil alamin.
Katika darsa hilo aya ziliendelea na kumalizia, haqiqun, imepasa na kustahiki, ala an la aqula illa alhaqa, kwamba mimi nisiseme chochote. Imewajibika, imepasa, imelazimika kwamba mimi alla akula, nisiseme chochote, illa alhaqa, isipokuwa nitakachosema niseme kile kilicho cha haki. Qad ji'tukum bibayinatin min rabbikum, na ujio wangu nimekuja na dalili za kuthibitisha utume wangu, za kuthibitisha ujumbe wangu, na dalili hizo zinatoka kwa Mola wenu. Baada ya kuzionyesha dalili hizo, ndiyo Subhanahu wa Ta'ala anatunukulia maneno ya Firauni na wafuasi wake, wanasema waqalu, wakasema Firauni na watu wake, mahama taatina bihi min ayatin, vovote vile utakavyotuletea kwavyo katika dalili. Kwa ufupi, dalili yoyote utakayotuletea, litasharana biha, kwa lengo upate kuturoga kwa hiyo dalili ambayo unadai kuwa ni muujiza. Fama nahanu laka bimuuminin, sisi hatuko tayari wewe kukuamini kwamba ni mtume wa haki. Dalili yoyote utakayotuletea, wanatumia maneno mahama. Kwa hivyo usijisumbue, wako katika lengo la kumkatisha tamaa Nabii Allahi Musa avunjike moyo. Ikiwa wanasema hivi, nitakuja na hoja gani? Nitakuja na dalili gani itakayoonyesha kwamba mimi ni mtume wa Allah na wao waniamini? Mahama. Tayib, waqalu mahama taatina bihi min ayatin, dalili yoyote utakayotujilia nayo, muujiza wowote kwa madai yako utakaouleta, litasharana, kwa madhumuni uturoge, kwa sababu sisi tunaamini wewe ni mchawi. Biha, kupitia dalili hiyo, fama nahanu laka bimuuminin, uwe na uhakika kwamba sisi wewe hatutakuamini, hatutakuamini. Aiqala qaumu Firauna li Musa, watu wa Firauni walimwambia Musa, aya shay'in ta'atina bihi, kitu chochote utakachotuletea ya Musa, minal mu'jizati litusrifana amma nahnu alaihi, kwa lengo utuondoe katika akida na misimamo tuliyonayo. Falan nu'mina laka, sisi hatutakuamini, hatutakuamini, hatutakuamini. Wanatumia lan nu'mina laka, lan, hatutakuamini, kama kwamba usijisumbue wala usipate tabu, hatutakuamini. Ndio ile faarahu al-ayata al-kubra fakadhaba wa aswa, badala yake thumma adbara yas'a fahashara fanada faqala ana rabbukumul a'la. Kama Musa anatangaza yuko Mungu aliyemtuma yeye, basi ninakutangazieni rasmi, mimi ndiyo Mungu wenu mkuu, huyo wa Musa yuko chini yangu. Hapa Mwenyezi Mungu akaona Firauni, umefika pabaya, umefika mbali. Ndiyo anatuambia fa akhadhahu Allahu, Allah akaamua kumtia mkononi nakala al-akhirati wal-ula, ikiwa adhabu Na adabu ya ile kauli yake ya mwisho aliyosema ana rabbukumul a'la, na ile kauli yake ya mwanzo aliyosema ma alimtu lakum min ilahin ghairi, mimi sijui kama munaye Mungu mwingine zaidi ya mimi. Mungu akaamua kumtia mkononi. Allah akatwambia inna fi dhalika, katika hatua alizozichukua Mwenyezi Mungu kwa Firauni na watu wake, la ibratan liman yakhsha, wallahi pana mazingatio kwa mtu yoyote anayeogopa hatua za Allah, pana mazingatio makubwa. Ukimwangalia Firauni alikuwa mtu amejiimarisha, dola yake ilikuwa dola kubwa, alikuwa ana uchumi mkubwa, alikuwa na majeshi makubwa, lakini alipotakiwa kuchukuliwa hatua na Allah hakuna chochote kilichomsaidia katika hivyo. Sasa nini Mungu anatufundisha kutuambia inna fi dhalika la ibratan liman yakhsha? Anajua kwamba watakuja akina Firauni wengine wazaliwe, watakuja akina Firauni wengine wazaliwe, na kweli wamezaliwa waliokuwa tayari kuua kwa sababu ya madaraka na nafasi zao zisiwaondoke. Hao ni akina Firauni vile vile. Ndio Mungu anasema inna fi dhalika la ibratan liman yakhsha. Tayib, aya zinaendelea, aya zinaendelea. Baada ya maelezo hayo, Al-Imamu Zamakhshari anasema fa in qulta, kama wewe utasema kuuliza kwa mshangao, kaifa samuha aya, mboni hawa mafirauni hii miujiza ya Musa wameiita hivyo hivyo miujiza, wameita hivyo hivyo miujiza, wameita aya. Thumma qalu, kisha hao hao wakasema litasharana biha, uturoge kwa hizo aya. Mboni haya maneno kama yanapingana? Wewe unaweza ukauliza hivyo, huku wameziita aya, alafu huku wanasema litasharana. Imamu Zamakhshari anatusaidia kwa hilo, anasema qultu, mimi ninavyosema, ma samuha ayatan, hawakuiita miujiza ya Musa kuwa ni aya, liitiqadihim annaha ayatun, kwamba walikuwa wakiamini kweli kwamba miujiza ile ni aya. Walisema tu kupitia midomoni kama istihizai na kejeli, kama ilivyokuja katika aya nyingine, inna rasulakum alladhi ursila ilaikum la majnun, huyu mtume wenu aliyopelekwa kwenu huyu mwandawazimu. Sasa maneno yale inna rasulakum, hakika ya mtume wenu, hawakuyasema katika lugha ya kuamini kwamba huyu ni mtume, bali haya ni maneno ya kejeli. Sawasawa mtu anakugonga kwa vijiti au vinondo au alafu anakuuliza mheshimiwa, anakugonga kwa vigongo katika goko zako humu, ngo ngo, alafu anakuuliza mheshimiwa au we shehe mkubwa wewe. Sasa hii shehe mkubwa na hii mheshimiwa, wakati unachezea vigongo, sio maneno ya kweli haya, bali haya ni istihizai. Sijui umeelewa? Ndivyo walivyokusudia. Imamu Zamakhshari anatuambia hivyo, ma samuha ayatan liitiqadihim annaha aya wa innama qasadu bidhalika alistihzaa watalahi, istihzai na kupumbaza tu basi. Qala taala, ndipo subhanahu wa taala baada kuambiwa maneno hayo mtume wake anasema fa arsalna alaihim tufan, Adabu yao kwa kumpa heshima mtume wetu, tukawapelekea watu wa taifa la Misri wakati likiongozwa na Firauni, tukawapelekea tufan. Tufan, wanawazuoni wengine wamesema tufan, Mwenyezi Mungu alipeleka mafuriko katika nchi nzima ya Misri. Asailu almutalafi almutadammir, mafuriko yaliyodamirisha kila kitu. Hiyo ni maana ya nini? Ni maana moja ya tufan. Maana nyingine ya tufan, Allah aliisalitishia Misri akaipelekea vifo. Mtu anaanguka hayupo, mtu anaanguka hayupo, vikawa vifo vingi kweli kweli. Hiyo pia ni katika maana ya tufan. Fa arsalna alaihim tufan, na hiyo fee inaweza ikawa maana ya sababia hapo, kwa maana baada ya kukataa na kusema maneno walioyasema, ikawa ndiyo sababu ya kuwapelekea tufan. Ay arsalna alaihimul matara shadida hata amu fihi, mpaka ilienea katika nchi nzima mvua hiyo. Wakadu, wakakaribia, yahlikun, kuangamia wote. Qala Ibnu Abbasi, altufan kathratul amtari almughriqatu almutalaffat almutlifatu, mvua zenye kuharibu lizurui wa thimar. Hiyo ndiyo tufan. Subhanahu wa ta'ala anasema waljarada, tukawapelekea na aina jamii ya nzige au panzi. Wa arsalna alaihim kadhalika aljarada faakala zuruahum, panzi hao wakala mazao yao, wathimarahum, wakala matunda yao, hata akala thiyabahum, mpaka walipomaliza mazao wakawa wanakula na nguo zao. Hii yote ilikuwa ni adabu inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama kwamba haitoshi, walqummala, Mwenyezi Mungu akapeleka wadudu wengine, jamii ya chawa, wa huwa susu, hata nahara hububahum, wakawa wanatoboa tembe tembe za vyakula vyao. Watatabaa, wakafuatilizia matarakahu ljaradu, kile walichokiacha wale panzi. Waqila huwa alqamlu almashhur, kuna kauli inasema hawa walikuwa hawachawa wa kawaida, ikawa kila mtu kila anapokaa machawa katika nguo, machawa katika nywele, machawa katika mwili wake. Subhanahu wa ta'ala aliwafanyia hivyo. Kana yadkhulu baina thawbi ahadihim, alikuwa anaingia baina ya nguo ya mmoja wao, wa jildihi, na ngozi yake, fayamusuhu, anaifyonza damu yake. Wadhafadia, tukawapelekea vyura. Vyura hawa ikawa mtu anapochota maji wamejaa katika jagi, mtu akiweka dumu la maji wamejaa ndani yake, akiweka doo la maji wamejaa ndani yake, kiasi cha kwamba unayajua yale machura makubwa makubwa, alafu yawe yamejaa katika jagi la maji, na huna njia ya kufanya, lazima mavyura hao wawemo mule ndani. Na aghalabia chura akiruka na mikojo anaacha. Ikawa hiyo ni adhabu pia. Jamu dhifdain hatta malaati buyutahum, ukiacha vyombo mpaka wakajaa mavyura katika nyumba, katika vitanda wamekaa wao, katika godoro, shuka likitandikwa wamelala wao vyura, wamejaa katika majumba. Wa taamahum, na vyakula vyao. Wa idha takallama ahaduhum, la ajabu zaidi anapozungumza mmoja wao, Anapozungumza mmoja wao, wathaba dhifdau, anaruka chura, ila famihi, anaingia katika mdomo wake. Sijui unamtafuna kabisa au unamtema, Allahu a'lam, lakini hiyo ndiyo ilikuwa hali. Wadama, Mwenyezi Mungu akawapelekea adabu nyingine, ikawa maji kila wanapotaka kunywa yanakuwa damu, katika sifa za damu. Bila shaka damu hunuka, damu inakuwa chafu ile, basi na maji yao yakawa yanageuka damu kila wanapoyapeleka katika kinywa. Aisarati miyahuhum dama fama yastaquna min bi'irin, hawendi kuchota maji katika kisima chochote, wala naharin, wala mto wowote, illa wajaduhu daman, isipokuwa wanayakuta yale maji kuwa ni damu. Allah anatuambia, anasema ayatin hadhihi ayatin au aani ayatin, na kusudia kukuelezini hizi zikiwa ni dalili nyingi za uwezo wa Allah za kuwataka warejee katika twaa za Allah. Mufassalatin, aya hizi zilipambanuliwa moja baada ya nyingine, hazikuja zote kwa pamoja, eh? Inatangulia hii, ikifutika inakuja hii. Kama tunavyoambiwa korona ya kwanza, ikitoka ya kwanza inakuja ya pili, inakuwa kiboko zaidi. Ikitoka ya pili inakuja ya tatu, hali mbaya zaidi. Ikitoka ya tatu inangojewa ya nne, ina matatizo zaidi. Basi na hizi hazikuja zote kwa pamoja, ilianza moja, inaondoka, inakuja nyingine, inaondoka, inakuja nyingine. Allah anasema fastakbaru, pamoja na dalili hizi na miujiza hii na adabu hizi, bado Wakipti hawa wakiongozwa na Firauni wakajifanya kuwa na kibri, wakanu qauman mujrimin. Na sababu kubwa mpaka kuwa na kibri hichi, kwa sababu walikuwa watu waovu. Mtu akiwa hataki kutekeleza amri za Allah, lazima tu atakuwa na kibri. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatuambia ayati mufassalatin, aya zilizopambanuliwa moja baada ya nyingine, ay alamatin dhahiratin fiha ibarun, ndani ya aya hizi pana mazingatio, wa idhatun, na kuna mawaidha. Wa maa dhalika, pamoja na hivyo, istakbaru anil imani, bado kuamini hawakutaka. Kama leo tunavyoambizana, mvua zikikosa kunyesha tumekata miti ovyo, tukikosa kuvua tumekwenda kuvunja katika matumbawe, tukikosa hichi huwa tunatafuta sababu, hatutaki kurudi kwa Allah tabaraka wa taala. Basi na wao walitafuta sababu, hawakurudi kwa Allah, wakaamua kutafuta sababu. Watu wameletewa ukimwi waache zinaa, wakatafuta njia ya kuendeleza zinaa, lakini mtu wamuongezee maisha wenyewe wanavyosema. Tayib, fastakbaru wa kanu qauman mujrimin. Subhanahu wa ta'ala anasema walamma waqa'a alaihimur rijzu, zilipokuwa zimekamata na kuthibiti kwa wao adhabu hizi, qalu, walikuja kwa Musa wakasema, ya Musa, ewe Musa, ud'u lana rabbaka, tuombee kwa Mola wako. Mbinyo ushakuwa mzito, na hivyo mpaka dunia ya leo ndiyo ilivyo. Watu wanaweza wakalikoroga wakiona washakwama. Viongozi wa dini muko wapi? Sijui unaelewa eh? Ndivyo inavyotusimulia Qur'ani. Lazima uijue Qur'ani, inakwenda na wewe katika maisha haya tulionayo. Usiifikiri Qur'ani imekuja kuwazungumza watu waliopo wakati wa Mtume, itakuwa haina maana. Shafahamu?
Qur'ani inakusimulia wewe, hawa walipoona mbinyo umezidi, walikuja kwa Musa wakamwambia, ya Musa ud'u lana rabbaka, tuombee kwa Mola wako, bima ahida indaka, sisi tunatawasali kwa utume wako. Iyo bima ahida indaka anaitafsiri shekhe hapa, ay ud'u lana rabbaka liyakshifa anna albalaa, atuondoshee mabalaa, bihaqi ma akramaka bihi minan nubuwa, kwa haki ya utume wako. Tuombee kwa Allah kwa nafasi ya utume wako atuondoshee matatizo. Ndiyo tunapokwenda jamani, viongozi wa dini, mvua hakuna au hayatokei hayo duniani, si ndio ilivyo eh? Basi ukiona vile watu yashawakaa hapa. Tayib. Qalu ya Musa du'u lana rabbaka bima ahida indaka. Qala Zamakhshariyu ay as'ifna ila ma natlubu ilaika min ad-du'ai, tusapoti kile tunachotaka kwako katika dua, bihaqi ma indaka min ahdi llah, kwa haki ya kile kilichopo mbele yako katika ahadi za Mwenyezi Mungu, wa karamatihi binubuwa, na ile heshima na karama aliyokupa ya unabii. Tuombee Musa, tuombee Musa, hali imefika mbaya. La in kashafta anna rijiza. Tizama hapa namna walivyokuja kwa Musa na kunyenyekea. La in kashafta anna rijiza lanu'minanna laka wala nursilanna ma'aka bani Israila. Mwenye uwezo wa kuondosha shida ni Allah, eh? Mwenye uwezo wa kuondosha mabalaa ni Allah, eh? Lakini kwa namna ya kujikomba, makafiri hawa Firauni na watu wake wanasemaje? La in kashafta, iangalie tee ya khitabu. La in kashafta, ikiwa Musa utatuondoshea anna, kutuepushia sisi arrijiza, adhabu, lanu'minanna laka, wallahi tutakuamini, tutakuamini, wala nursilanna ma'aka bani Israila, tutawapa uhuru bani Israila uondoke nao kokote unakotaka kwenda nao. Angalia, wamemsahau hata mwenye uwezo wa kuondosha matatizo hayo ni nani? Ni Allah. Moja kwa moja wanazungumza la in kashafta, ikiwa Musa utatuondoshea balaa hili, adhabu hii, matatizo haya, lanu'minanna laka, wallahi wallahi. Lamu na lamu hiyo lamu alqasami, kuna nuni taukidi thaqila, kutilia mkazo, lanu'minanna laka, wallahi wallahi wallahi, tutakuamini kuwa wewe ni mtume wa Allah. Wala nursilanna ma'aka, wallahi wallahi, tutawaachia upate kuondoka pamoja na wewe bani Israil. Allamu lamu alqasami, ay wallahi la in rafa'ta anna al'adhaba alladhi nahnu fihi ya Musa lanusaddiqanna bima ji'ta bihi, tutakiamini kile ambacho umekuja nacho. Wala nutliqanna siraha bani Israila, tutawaacha huru wana wa Israil. Waqad kanu yastakhdimunahum, walikuwa wanawafanya watumishi fi adhallil a'mali, katika zile kazi dhalili sana ndio walikuwa wanapewa bani Israila. Tutawaachia huru Musa, uondoke nao. Hapo viongozi wa dini wameonekana wana nafasi, eh? Lakini kuonekana viongozi wa dini wana nafasi ni wakati wa shida. Na maneno haya waliyaomba kama ulivyoiona hiyo miujiza ya adhabu. Mwenyezi Mungu alisema kwa kuwa walikataa kumwamini Musa, alisema fa arsalna alaihim tufan, Kwanza akawapelekea tufani, wakaja kwa Musa wakamuahidi haya, Mungu akawaondoshea, wakarudi kule kule. Akawaletea adhabu nyingine ya jarad, wakaja tena kwa Musa tuombee, akawaombea, Mungu akawaondoshea, wakarudi kule kule. Mungu akawaletea alkumala, ikawa hivyo hivyo, wadhafadia, ikawa hivyo hivyo, wadama na damu ikawa hivyo hivyo. Ndio maana Mungu akakwambia ayatin mufassalatin, zilikuwa dalili zenye kupambanuliwa moja baada ya nyingine, hazikuletwa pamoja. Wanakuja Musa tuombea, na waombea, inaondoka, wanarudi pale pale. Na hayo ndiyo yanayotokea katika dunia. Tunaweza tukawa na shida ya mvua. Mvua inasababishwa na wingi wa machafu ya kikithiri, mvua inaondoka katika nchi, vifo vinakuwa vingi, umaskini unaongezeka. Tunakunja mikono, tunakwenda kuomba mvua. Mwenyezi Mungu akitukirimu ile mvua, ndio linapoanza balaa sasa. Yakizaliwa mapapai, gongo yatapikwa kila mahala. Zikizaliwa zabibu, tunatengeneza kiwanda kabisa cha Dodoma wai, ili watu wapate kulewa sana. Dhulma zinarudi pale pale. Ndo tulivyo, ndo tulivyo. Mwenyezi Mungu ndio anasimulia baada ya yote hayo, falamma kashafna anhum rijza, tulipowaondoshea adhabu, ila ajalihim, mpaka wabakie salama katika muda wao aliyoupanga Mwenyezi Mungu, hum balighuhu, ambao wao wataufikia. Tulipowaondoshea, idha hum yankuthuna, ukitahamaki kama kwamba wanavunja makubaliano. Unaporudi kwa Mungu kwenda kumuomba, ya Rabbi, tunataka mvua. Kabla ya kwenda kuomba, kwanza tunatakiwa tuambizane, aliyemdhulumu mwenzake amrejeshee haki yake, aliyompiga mwenzake aende akamuombe radhi, alafu tufunge kwa muda wa siku 3, maana yake kuonyesha toba, alafu ndiyo tutoke na vizee na wanyama, tutoke nao twende nje ya mji tukamlilie Mwenyezi Mungu tumekosea. Maana yake tunakwenda kuomba toba. Tukirudi tukipata mvua tunarudi pale pale. Kwa hivyo toba hiyo inakuwa haina maslahi yoyote. Kwa hivyo hata kama tunajiona tumekwenda kuomba, baada ya kuomba tu mvua ikanyesha, kumbe mvua ile inanyesha kwa sababu ya kunguru, wala sio yetu, hasa ya kunguru. Sie tena tunakwenda katika karamu ambayo hatukualika, na sie ndo tunapatapata vimaji, lakini mvua ya kunguru ile. Hebu tufikiri Waislamu, miogo leo haizai, inazaa mafunza matupu. Kisamvu kikifika hapa, miogo mbegu ile kishanyauka, kinakauka. Ukichimba chini miogo imeoza. Maembe mabovu, mapapae hayafai, mabovu. Ndizi pukusa karibu tutakwenda kununua kwa pesa za kigeni, hapa kwetu zinakaribia kupotea. Maladhi aswabana, kitu gani kimetufika? Kwa nini watu hawakai? Bado tutakwenda kutafuta dawa za kupulizia mihogo, nayo tukapulizie, miembe nayo tukapulizie, migomba nayo tukapulizie. Tutapulizia vitu vingapi? Tayib, falamma kashafna anhum rijza, tulipowaondoshea adhabu, ila ajalin, mpaka muda hum balighuhu, ambao wao wamekadiriwa waufike muda huo. Allah anatuambia idha hum yankuthuna, ukitahamaki wale wale waliokuja kuomba na kusikitika ndio wanaovunja ahadi na makubaliano na Mola wao, hawatekelezi, hawatekelezi. Idha hum yanqudhuna uhudahum wayasiruna ala alkufri, wanaendelea na ukafiri wao. Allah anasema kwa kuwa hawarudi nyuma, wanakuja kuomba msamaha lakini si wa kweli. Fantaqamna minhum, Tukaamua sasa kuwanakamisha. Faagharaqnahum fil yammi, tukaamua kuwapoteza wote kwa kuwagharikisha katika bahari, wakafa wote, dola yote ya Firauni ikaangamia. Fantakamna minhum, tukawanakamisha. Faagharaqnahum, tukawagharikisha fil yammi, ndani ya bahari. Ay fantaqamna minhum bil ighraqi fil bahari biannahum, sio bila ya kosa. Allah anasema biannahum, albabu bau sababia, albau bau sababia, biannahum, kwa sababu watu hao kadhabu biayatina, waliziambia uongo dalili zetu zote, wakasema ni uongo. Kadhabu biayatina, walizikadhibisha aya zetu. Wakanu anha, na walikuwa wao kutokana na dalili hizo ghafilin, wameghafilika nazo kabisa, kama hakuna chochote kinachoendelea. Mungu akawambia, ala, kumbe hamna adabu, basi ngojeni. Akawagharikisha hali ya kuwa wanajiona. Na Allah anatuambia waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Fantakamna minhum, Allah anasema ikawa ndiyo sababu ya kuwanakamisha makafiri hao. Faagharaqnahum, tukawagharikisha fil yammi, ndani ya bahari. Biannahum, kwa sababu wao kadhabu biayatina, walizikadhibisha aya zetu, wakasema uongo mtupu, huu ni uchawi, unakusudia kutunyang'anya madaraka yetu. Watu na dunia yao baba, eh? Watu na dunia yao hatari. Siku moja Sheikh Habibu anatusomesha ubaiti wa ushairi, anasema hii dunia hii ni mzoga. Dunia hii ni mzoga. Sasa mzoga kuna wenyewe wanaoupenda mzoga, eh? Waachie wenye mzoga wao. Ukenda ukajipeleka kutaka kuuburuta ukaufukie, unatafuta ugomvi na wenye mzoga wao. Unaelewa? Dunia ni nini? Mzoga, jifa. Sasa mzoga kuna wenyewe wanaoupenda, mizoga hii na wenyewe wanaoupenda, eh? Huwa sisemi wengine wanapenda wale mangoyo, wengine vipanga, wengine madudu mabaya mabaya, lakini ili mradi dunia ni mzoga, na mzoga bila shaka kuna wenyewe wanayoipenda mizoga. Sasa ili upate salama, ili uishi kwa amani, uwache mzoga. Umefahamu? Wagombee wenyewe wanaopenda mizoga. Ukiwaona kunguru wanagombea, waachie wenyewe. Ukenda ukajitia hapo, unatafuta balaa. Sijui tunafahamiana? Sahihi. Anatuambia Mwenyezi Mungu, bi annahum kadhabu bi ayatina wa kanu anha ghafilin, walikuwa ghafilin, wameghafilika kabisa, wamepuuza dalili za Mwenyezi Mungu, kama wamejileta wenyewe duniani. Msifanye hili haramu, hawajali. Jamani, riba haramu ndo kwanza inapigiwa kampeni. Jamani, jamani, wizi haufai, watu hata hawajali. Jamani, kumwaga damu ya mtu haramu, mtu hata hajali, kama kwamba wamejileta wenyewe watu duniani. Basi ikifikia hivyo, Mwenyezi Mungu anasema hatoshindwa kuchukua hatua. Hatuwasomi tu akina Firauni waliopita, tunawasoma watu wa zama zozote zile ambazo wao watajiona duniani wamekuja kwa mipango yao na kwamba wao wameshahamia duniani. Mungu atawatia mkononi tu. Tuko pamoja? Mwenyezi Mungu anasema wa aurathna alqauma alladhina kanu yustadhafuna mashariqa al-ardi wa magharibaha. Hii dunia mwenyewe ni Allah. Usifanye dhulma kwa sababu ya kuipigania dunia.
Usiwatie watu ulemavu kwa sababu ya kuipigania nafasi yako katika dunia. Mwenyezi Mungu anasema Firauni aliyewaua watu wengi, akawanakamisha watu wengi, hatimaye dunia aliiacha kwa sababu si yake, na hatimaye aurathna alqauma alladhina kanu yustadhafuna, tukawarithisha ile dunia, majumba na mamali aliyoyachuma Firauni na watu wake, wakarithishwa alladhina kanu yustadhafuna, wale waliokuwa wakionekana duni, wakatumwa, wakadhalilishwa, wakauliwa Bani Israila. Mungu akawakabidhi wao dunia. Masharika al-ardi wa magharibaha, ay wa awrathna bani Israila alladhina kanu yustadhalluna bilkhidmati ardhan Sham, tukawapa ardhi ya Sham, Misri. Wakallamnahum wamallaknahum jamia jihatiha, tukawamilikisha pande zake zote, wanawahiha, masharikaha wa magharibaha, allati, ardhi ambayo barakna fiha, tulibariki ndani yake, bil khairati wa kathrati thamarati, na matunda yaliyo mengi kabisa. Allah anasema watammat kalimatu rabbikal husna, likakamilika neno la Mola wako ambalo ni neno zuri kabisa, ala bani Israila, kwa wana wa Israil. Aitamma wa'adullahi, ukakamilika waadi wa Mwenyezi Mungu, as-sadiqu, waadi ulio wa kweli, bitamkini libani Israila, Mungu akawabakinisha ardhi ya Misri, Sham ikawa katika mamlaka ya wana wa Israila. Wanasarahu iyahum wa nasruhu iyahum, na nusra yake Mwenyezi Mungu kwa wana wa Israila, ala aduwihim, dhidi ya maadui zao. Qala Tabariyu, Imamu Tabari anasema wa kalimatuhu lhusna, na neno lake Mwenyezi Mungu lililozuri, hiya qauluhu jalla thanauhu, ni ile kauli ya Mwenyezi Mungu aliyoizungumza katika Suratul Qasasi, wa nuridu an namunna ala alladhina studhifu. Umefika wakati sasa tunataka kuwaneemesha na kuwaweka katika nafasi za juu, alladhina studhifu, wale waliodhoofishwa, fil ardi, wanaj'alahum a'immatan, tunataka tuwafanye wao viongozi. Ukifika wakati ambao Mungu anataka kuwaweka viongozi wengine, wewe tumia silaha zozote zile, huwezi kuzuia, Mungu atawaweka. Ndicho anachokisema hapo. Usipate dhambi zisizokuhusu ndugu yangu. Iache dunia, ina mwenyewe anayoiendesha. Wanuridu an namunna ala alladhina studhifu fil ardi wanaj'alahum aimma, tunataka uongozi tuwape wao. Uongozi anatoa Allah. Wanaj'alahumul warithin, tunataka tuwafanye wao ndio wairithi nchi ya Misri. Wanumakina lahum fil ardi, alafu tuwamakinishe, sio uongozi yenyewe uwe wa kulegalega, uote mizizi kwao. Wanuria Firauna, tumuonyeshe Firauni wa Haman pamoja na waziri mkuu wake Haman, wa junudahuma, na majeshi yao, minhum, kutokana na wao, makanu ya hadharuna, yale waliokuwa wakiwaua watu kwa kutahadhari yasitokee. Tunataka tumuonyeshe watu kawaua na madaraka anayakosa. Unafahamu? Unafahamu, usije ukamroga mwenzio ofisini kwa kutaka kile kiti ufike wewe bwana, eh? Umefahamu? Wala usimroge aliyo chini yako kwa kumuona yeye kaja ana master, wewe una digrii, sio? Ukaona huyu bila ya kumpiga ndumba yeye huyu atakuja kuwekwa kiti hichi, huyu hapa nitarudi nyuma mimi, ngoja nimroge. Usipate tabu shekhe. Anayemfikisha pale mtu ni Allah. Utahangaika upate dhambi, na huyu kama Mungu kakadiria kufika hapa atafika, wewe huna uwezo wa kuzuia. Usipate dhambi za bure.
Kuna watu wanazika mbuzi wamewashona midomo, alafu wamewatia sanda, asiwe na mdomo huyu. Unamzika mbuzi asiwe na mdomo, utakuwa huna wewe. Allah anasema katika surati Dukhan, kam taraku min jannatin, wameacha mabustani mangapi mangapi, kam ya takthir. Wajua tena wafalme wasiomwogopa Mungu, kila kitu chao wao, kila mahala pazuri pao wao. Ndio Allah anasema kam taraku, sehemu ngapi ngapi wameziacha, min jannatin, katika mabustani, wa uyunin, na chemchem, wa zuruin, na mashamba, wa makamin karim, na majumba matukufu, wanafungua kwa rimoti, wa na'matin, wameachana neema ngapi ngapi, kanu alaiha fakihin, walikuwa katika neema hizo wanastarehe na kuenjoy. Allah anasema kadhalika wa aurathnaha qauman akharin, neema hizo, majumba hayo, mito hiyo, chemchem hizo, tukawarithisha watu wengine ambao wao wamezikuta tu wakarithi, Wamezikuta tu wakarithi. Hivyo ndivyo alivyo Allah subhanahu wa ta'ala, ndivyo alivyo Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, kwa nini Bani Israila Mwenyezi Mungu aliwalipa neema hizi? Watammati kalimatu rabbika alhusna ala bani Israila. Kwa nini? Bima sabaru. Sababu hiyo bisababi sabrihim, kwa sababu walivumilia. Na sisi wacha tuvumilie. Ipo siku moja Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala atatupa neema na atatupa heshima. Uislamu wetu utakuwa na thamani na tutakuwa na kauli nao. Bima sabaru, Mungu aliwafikisha hapo kwa sababu ya subra. Allah anatuambia wabashiri as-sabirin, wape habari njema hao watu watakaokuwa na subra. Lakini as-sabru inda sadamati al-ula, subra inatakiwa pale unapofikwa na lile tukio mwanzo pale ndio uwe na subra, sio ulalamike kwanza alafu uje kusema huko ushahakikisha tena kaburi lishaota majani, nitasubiri. Pale ulipofikwa mwanzo ndio urudi kwa Mungu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Shairi mmoja anasema as-sabru kasibri hina madhaqatihi walakin awaqibuhu ahla min al-asali. Subira chungu kuliko shubiri wakati unaionja. Shubiri kama umeionja chungu, lakini walakin awaqibahu, lakini mwisho wa ile shubiri ile, kama umepindwa na mshipa, mwisho wake ikiingia ile uchungu wake, chango linaachia lile, sio alhamdulillah, wewe ushapona hapo hapo. Basi vile vile na subira ni ngumu sana, lakini matokeo ya subira ni matamu sana. Bima swabaru, kwa sababu ya kusubiri. Sawa, Ndiyo kilichowafikisha hapo. Wadamarna, ndiyo wadamarna ma kana yasna'u firauna wa qaumahu, tukayadamirisha yote aliyokuwa akiyafanya Firauni na watu wake, wa makanu yaarishun, na vile vyote walivyokuwa wakivijenga wakiviimarisha. Yaarishuna minal jannati wal mazari'i, ndiyo taarish, vile vyote walivyokuwa wakiviimarisha katika mazao. Ile zabibu zile ukilima ili zizae unajenga kama vipango, ipate kuja zile kamba zake zizalie juu zining'inie tayari, Vyote Mungu anasema tukavidamirisha. Wajawazna bibani Israila, tukawakiusha wana wa Israila albahra, katika ile bahari ambayo pale ndio yalikuwa maangamizi ya Firauni na watu wake. Faatau ala qaumin yaakifuna ala asnamin lahum, Baada ya kuvuka pale wana Israila, wasivyokuwa na shukurani, wasivyokuwa na kumbukumbu, wasivyokuwa na tadibiri, wakafika mji wa pili, wakaona watu wana sanamu wanaloliabudu. Qalu, wakasema, ya Musa, ewe Musa, ij'al lana ilaha, tufanyie na sisi tuwe na Mungu kama huyu, kama lahum aliha, kama hawa wenzetu walivyokuwa na waungu. Naona hii misanamu walivyoipanga hapa mizuri, fahamu eh? Hao ndio watu wakorofi, neema zote walizofanyiwa, lakini wanatoka katika mji wao, washavuka bahari, wanakwenda ng'ambo ya pili, wanawakuta watu wanaabudu masanamu, wanarudi wanamwambia Musa, na sisi tunataka waungu kama hao. Si ndio tamaduni hizo? Tukenda Ulaya tunarudi nazo. Usishangae eti unaondoka hapa Zanzibar mzuri, umefahamu eh? Na watoto wako wanaondoka hapa wanaswali wazuri, wakirudi yule mtoto wako mwenyewe anarudi kavaa suruali. Hapo makao makuu panaonekana mpaka we baba unapaona, hii mwanangu umejaliwa, mashallah. Umefahamu? Siku moja tulikwenda nyumba moja kuomba dua, ndio mtoto katoka Ulaya, basi hata kukaa hawezi, mama liko pale. Subhanallah, hapa patasomeka dua hapa. Umefahamu bwana, mpaka makao makuu shehe. Basi tufanyeje? Tukapiga hivyo hivyo tena. Ndio yale ya kutoka katika neema kwenda miji ya watu wengine, tukayakuta mabovu, tukayachukua, tukayaleta katika nchi zetu. Leo watoto wa Kizanzibari wanakuja wametoboa masikio. Usishangae hawa walipoliona sanamu wakasema na sisi tunataka eh? Ndio hayo hayo wao walitaka sanamu, sisi tumetaka nini? Herini tuwe mikoo. Tayib. Faatau ala qaumin yaakifuna ala asnamin lahum, wamebaki watu hawa wanaabudu masanamu yao. Qalu, Bani Israila hawa wakiwa na mtume wao, watu ambao washatamka shahada, lakini wakasema ij'al lana ilaha, Musa na sisi tutengenezee sanamu, kama lahum aliha, kama walivyokuwa watu hawa wana masanamu. Ai ij'al lana sanaman na'buduhu, tufanyie sanamu tuwe tukiliabudu, kama lahum asnamu yaabudunaha, kama wao walivyo na masanamu wanayaabudu. Qala Ibn Atiya, mmoja katika wanawazuoni Ibn Atiya anatuambia adhahiru annahum istahsanu ma raau, uwazi hapa inavyoelekea wana wa Israila hawa, hii ibada walioikuta hapa iliwavutia. Ndio maana watu wanarudi wamevaa hirini, wengine wamevaa magoldi hapa yenye misalaba, kwa sababu yamewavutia kule walikokwenda. Wengine wakirudi suruali ndefu hawataki tena, wanajiona ndio washakuwa Ulaya hapa hapa kwetu, wanatembea kwa vipensi, na hapa ana fulana la kawoshi, lakini kavaa licheni hapa. Kwa sababu gani? Istahsanu, yale ndio yanayoona maendeleo na mazuri, ndio yanapendeza. Kwa hivyo Ibn Atiya anatuambia waliona ibada zile ndio ibada nzuri kabisa. Hivyo basi, faaradu an yakuna dhalika fi shar'i Musa, wakataka ibada zile ziingie katika sharia ya Musa, wa fi jumlati ma yuqarrabu bihi ila Allah, iwe katika jumla ya ibada mtu akiifanya anajikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala. Wa illa, ukiacha hivyo, fabaidan an yaqulu li Musa, inakuwa mbali wao kusema kumwambia Musa, ij'al lana ilahan nufarriduhu bil ibada, tujalie sisi tuwe na Mungu wa kumpwekesha yeye tu katika ibada, ili aliingia akilini, kwa sababu ndio wanaye. Qala Musa akawambia, innakum, hakika yenu nyinyi, qaumun tajhalun, nini ni watu msiojielewa, Nyinyi ni watu mliojingikiwa, nyinyi ni watu msiyejua kulipa fadhila. Watu gani nyinyi? Qaumun tajhalun, innakum qaumun tajhaluna adhamata Allah, hamujaujua ukubwa na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hamujui ukubwa wa Allah, wama yajibu an yunazzaha anhu min ashariki wan nadhir, na kile kinachopaswa kutakaswa nacho Allah, ambacho kinapaswa atakaswe na ushirikina na kufananishwa na kitu chochote katika viumbe. Mtume anatuambia man arafa nafsahu wa arafa rabba, mtu akijijua yeye nani ndiyo atamjua kuna bwana wake aliyemuumba anastahiki nini, atajua. Lakini tulio wengi bado sisi wenyewe hatujajitambua, ndio maana hata muumba wetu hatujamtambua na hatujatambua anastahiki nini. Tunakwenda pamoja. Inna haulai, Musa anawaambia jamaa zake, inna haulai, hawa waabudia masanamu mulio wakuta hapa, mutabbarun, hawa wataangamizwa, bimahum fihi, kwa haya wanayoyafanya, kwa hizi ibada zao, kwa hii itikadi yao, Mungu haridhiki nao. Ay haula ay halikum mudabbarun ma hum fihi min ad-dini al-batil wa huwa ibadatu al-asnam wa batilun ma kanu ya'malun. Hawa wanayoyafanya sio, hayana dalili, hayana hoja, hayana ushahidi. Qala Musa akaendelea kusema, aghaira Allahi, asiyekuwa Allah mstahiki wa ibada, Bwana asiye na mshirika, aliyetukirimu na kutuneemesha. Aghaira Allahi abghikum, ndiyo niwatakieni nyinyi ilahan, Mungu asiyekuwa Allah. Wa huwa faddalakum ala alalamin, ili hali yeye amewafadhilisheni nyinyi Bani Israila kulikoni walimwengu wote walio katika zama zenu. Nyinyi ni ummati bora kwa ule wakati ambapo haujaja ummati Muhammad. Wana wa Israil ndio walikuwa ummati bora. Allah amewafadhilisha, shukurani zenu kwake, mnataka mtengenezewe sanamu la kuabudu. Nyie watu gani? Haya anayoyasema Musa, haya haya ndiyo aliyoyasema Mtume Muhammad, na haya haya ndiyo wanayoyasema wanawazuoni. Hali ndiyo iko hivyo, mtu anafanyiwa mazuri na Allah subhanahu wa ta'ala, hatimaye akisha kupata ushindi anachukua watu wende Kiwengwa wakalewe, ndo shukurani yake hiyo. Umefahamu eh? Unakujua Kiwengwa? Tayib, aghaira Allahi abghikum ilaha wa huwa faddalakum ala alalamin wa idh anjaynakum min ali fir'auna. Nadhani insha Allah hapo patakuwa pazuri tusimame. Wa idh anjaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al adhabi, kumbukeni katika jumla za fadhila za Allah tabaraka wa taala, ni yeye ambaye anjainakum, amewaokoeni nyinyi, min ali fir'auna, na mateso na nakama na adhabu za watu wa Firauni na Firauni mwenyewe, yasumunakum su'al adhabi, wakikuonjesheni adhabu mbaya mbaya kabisa. Miongoni mwa adhabu hizo, yuqatiluna abnaakum, waliwakuwa wanawaua watoto wenu wa kiume, ambalo taifa lolote lile linawategemea watoto wa kiume. Sawa? Taifa lolote lile linahoika kwa kuwa na nani? Watoto wa kiume. Basi Firauni alilijua hilo, akaamua kuwaua watoto wa kiume. Wayastahayuna nisaakum, Wakaacha watoto wenu wa kike kwa ajili tu ya kuwatuma na kustarehe nao. Wa fi dhalikum balaun, katika mateso hayo huo ulikuwa mtihani. Hiyo tafsiri moja. Wa fi dhalikum balaun, kuokolewa na mateso hayo ya Firauni, hizo ni neema min rabbikum, zikitoka kwa Mola wenu, adhimun, tena ni neema kubwa. Allahumma inna nas'aluka alhuda wattuqa walafafa walghina. Allahumma hidna bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridaka wala tuwallina waliyan siwaka wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asaka. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.